Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naibu Waziri wa Madini Daktari Steven Kiruswa ametatua mgogoro baina ya wachimbaji wadogo na mwekezaji wa kampuni ya uchimbaji wa kati ya Kanuk Company Limited inayomiliki leseni ya uchimbaji wa kati katika kata ya Mwakata, halmashauri ya Msalala, wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Hayo yamejiri Julai 26 mwaka huu 2024 wakati wa kikao baina ya naibu waziri, mwekezaji huyo, wamiliki wa ardhi na wachimbaji hao waliokuwa wakifanya shughuli za uchimbaji zisizokuwa rasmi kinyume na sheria ya madini katika eneo hilo lililopo kata ya Mwakata, halmashauri ya Msalala. Wake afisa madini mkazi mkoa wa kimadini Kahama, Winifrida Mrema, amesema kuwa ofisi ya Tume ya Madini katika mkoa huo wa kimadini iko tayari kutoa maeneo mengine inayoshikilia leseni na kuwapatia wachimbaji hao waliopisha mradi huo ili kuwapa fursa ya kuendelea kuchimba na kujipatia kipato sambamba na kuendesha maisha yao. Kikao hicho pia kimehudhuriwa na katibu tawala wilaya ya Kahama Hamadi Mbega akiambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Msalala Hamis Katimba pamoja na mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu mkoa wa Shinyanga Shirema Hamza Tandiko.